Ukajiona uko hivyo hivyo ulivyo, lakini Mungu akawa anakupenda kuliko mtu yoyote.
Amina.
Amen. Unaweza ukajiona una changamoto. Sikiliza nikwambie, mimi hivi nilivyo, ninapendwa na Mungu. Ndio maana unaona leo niko hapa naifanya kazi. Madhabahu hivi ilivyo inapendwa na nani? Hata kama wataisemaje, hii madhabahu inapendwa na Mungu. Kwa sababu vitu vingi vinafanywa na watu wengine ambao hatuwajui, Mungu anawaleta maishani mwetu na vinafanyika. Kuna vingine huwa vinafanyika kwa mkono wa Mungu. Haikuwa rahisi. Tuna vyombo, kuna makanisa mengine mpaka leo yana miaka zaidi ya 5 hadi 10 hayana vyombo. Hivi tu vyombo. Jesus Kofu kana kafika hapa akasema hivi, mchungaji, hakika una vyombo. Na hapa tu tunatumia hiyo speaker tu. Tumezuia zile kwa sababu power mix imezidiwa nguvu, ilikuwa inatoa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuonyesha mfano kwamba sisi tunapendwa hata kama watasemaje, bado Mungu wetu anatupenda, kwa sababu tukimlilia anatusikia. Tukimwambia hoja zetu anasema. Hata kama watakutangaza, acha watangaze wanavyosema, acha wasimame wanavyokusimanga, wewe kwea muda kwa muda, panda mlima majibu kuomba, maana Mungu wako husikia maombi yako. Kanisa linajengwa na msaada, tunasaidia yatima na wajane, hatuwasaidii hapa ni kwamba tuna fedha, lakini Bwana huachilia mkono, tunafanya na mambo yanaendelea. Amen. Kuna mshirika wetu ameshawahi kufungwa kisa deni, tukashindwa kuenda kumkomboa, akatukana jina la Mungu wetu. Kuna mshirika wetu ameugua hospitali, tukashindwa kwenda kumtoa kwa sababu ameshindwa kulipa pesa. Hakuna. Kwa hiyo Mungu wetu pamoja na madhaifu, pamoja na tabu, pamoja na matukano, pamoja na dharau na dhihaka, bado yeye ni mwema kwetu na anatenda mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Elikana alimpa sehemu ya sawasawa na yule mwenye watoto kwa sababu alimpenda sana, ingawa Mungu alikuwa amelifunga tumbo. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anavifanya ili yeye ajitwalie utukufu mwenyewe. Unapoona jaribu linakuja kwako, haliji kwamba linakuja kwa Biblia inasema kila jaribu linapokuja ujue litakuwa na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Wewe kaza magoti, vita sio yako. Kaza magoti, mwambie Mungu, hili nalo unaliona, hili nalo Bwana umenipa, beba, tembea nalo kichwani, mwambie Mungu, umenipa hili jaribu, umenipa huyu mwanaume, ni bomu la nyuklia, lakini acha nibebe tu, unilinde lisilipuke. Ni kweli anakuletea wanawake, ni kweli amezaa nje, ila wewe usimtangaze. Baada ya kumtangaza, nenda mbele za Mungu, mlilie nani? Mwambie Mungu. Ni kweli rafiki yake anakuzomea wewe, unavaa kauka nikuvae, ndio, lakini usibishane naye, usianze kubishana naye kwa maneno. Wewe nenda mbele za Mungu, mlilie nani? Maana mwambie hili nalo Mungu linafanya nini? Linapita. Upo mlango wa kutokea. Hata kama utasiakiwa, hata kama utatukanwa, hata kama utadharauliwa, hata kama utaambiwaje, ipo siku yote yatafanya nini? Yataisha. Yataisha. Bwana alipendwa kwa sababu alikuwa amejawa na upole. Hakuwahi kubishana na Penina, hakuwahi kumtukana kwamba mimi ni mke wa kwanza. Yeye alikuwa anapokea, lakini anasubiri mume wake. Mume wake kwa sababu alimuonyesha upendo, anampa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema hivi, ni bora kulala ndalini kuliko kuishi na mwanamke mwenye kelele. Yaani bora kulala kule kwenye jehanamu. Unaona kule bati liliko linakufungia kule juu, kuliko kuishi na mwanamke ambaye ni kengele.
Amen. Kuna mwanamke wengine sasa, huwa mimi napendaga kuambia, mkitaka kuwa mnajifunza, msijifunze kwa walioshindwa. Hebu jifunze kwa walioshinda. Kuna watu kwenye ndoa zao hawana amani. Yaani wewe mume wako bora naenda Dodoma anafanya 5,000 na kuletea 3,000. Kuna mwingine hata ile 3,000 mume wake anaingiza zaidi ya 5,000 hapewi. Amen. Hafanyi. Hapewi. Lakini hajaacha kumtafuta Mungu, wala hajaacha kumtumikia Mungu, na hawezi kumsimanga nje. Lakini wewe mwenzangu, tayari ukishajua yule mwanamke, mimi nikwambia hivi, mwanamume ukishajua ameenda nje, usianze kusema mwanamume ni malaya. Yaani mwanamume nimekushinda ni malaya. Ah, maana yako ukishasema ni malaya, umeweka tiki, shetani ndiye alikuwa anakitafuta, uweke vema. Yaani ukubali kwamba sio wa kwako peke yako. Ndio anatoka. Akishatoka, sasa wewe kinachoanza kutengeneza ndani yako amani tena haipo. Shimo la uchungu nalipua. Nikichipua malipizi, pepo wa kisasi anaanza kuingia. Siku moja nikamwambia binti yangu hapa, na niliruhusa alikuja hapa anaombewa. Mnasema mnatoa ushuhuda. Mimi nitakuwa nawatolea ushuhuda. Soma hamtaki kutoa ushuhuda. Kuja hapa tukamwombea hapa, nikamwambia mpeni kwanza chakula ale. Nikamzumu kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema huyu ana pepo la kisasi la malipizi. Kwa sababu kuna mambo wewe mwanaume umemfanyia mke wako, sasa hataki kuyaondoa na yeye anataka lipize. Sasa ile pepo ukilipokea, piga huo garagaza, hata kama ni mchungaji utamuona kama takataka. Yaani ikishaingia ndani yako unaona kila mtu yuko sawa. Ndio maana unaweza kumkuta mwanaume akishagundua mke wake ni mzinzi, akambana mke wake, yeye anaanza kupita na wote, sio wazee, sio vijana, sio watoto, anataka pite nao. Maana yake roho ya malipizi iko ndani yake inafanya kazi, na ameshatengeneza mlango, na shetani ndicho anachokitafuta. Mwingine mwanaume mwingine anakuambia amekuachia watoto watatu, wanne, watano, akutumie mimi, unaenda kusongomeka njiti. Ukichoma njiti, maana yake shetani anatafuta hapo hapo. Hey, mimi sasa tena wa kazi gani? Yaani ni wa kwenye ngoja na mimi nirudi ujana. Never.